Rais, hata lini watakumbukwa watu wa Mungu? Lini watatajwa watu wa Mungu kwa heshima kubwa? Lini wataonekana katika nchi hii watu wenye moyo wa uzalendo kwamba ni binadamu wanatakiwa kuishi? Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ametaabika kuhusiana na kusajili kanisa lake halijasajiliwa, na ni kama hakuna dalili lini atasajiliwa. Amekuwa akiishi kwa mashaka na hatari kubwa mara kadhaa.
Sitarajii kuwa na maneno mengi au mazito hapa, lakini kwa kuwa tuna jambo jipya tena kubwa, talazimika kuzungumza kidogo. Baada ya pongezi na shukrani, na kupongeza sana Ommy Dimpoz na wenzio kwa wazo la kuwa na tuzo kama hizi. Naipongeza wizara husika kupitia waziri, kupitia BASATA kwa kuwashika mkono waandaaji wa tuzo hizi, ikizingatiwa ni mara ya kwanza kuwa na tuzo za aina hii. Ushirikiano huu uliofanikisha jambo hili ni ushahidi wa namna serikali inavyounga mkono wasanii katika jitihada za kunufaika na vipaji vyao. Nitumie fursa hii kuwapongeza pia wote walioshinda tuzo hizi na kuweka rekodi za kuwa washindi wa kwanza kabisa wa tuzo hizi. Hongereni sana. Tuzo hizi ziwasukume mfanye zaidi na zaidi katika tasnia hii. Kwa namna ya pekee niwapongeze sana majukwaa ya sanaa za ucheshi ya Cheka Tu, Watubaki na Punchlines kwa mchango wenu wa kuipa thamani tasnia ya ucheshi hapa nchini. Mmewapa fursa vijana wengi zaidi.
Najua Simba na Yanga walianza milioni 5 5, ikaja 10 10, sasa hivi imeenda 20. Unajua kama watashinda wale mabwana kesho kutwa goli la ushindi ni milioni 20. Sasa unakuwa unaenda pale bana, hawa si washinde mbili tu wasije wakamfilisi mama, lakini si neno.
Nimetazama Mheshimiwa Rais kwa hawa ndugu wachekeshaji katika nchi, lakini pia mara kadhaa nimeona Mheshimiwa Rais akilipa fedha kwenye magoli ya mipira. Timu zinazoshinda amekuwa akiyanunua magoli kwa milioni 10 na kwa fedha nyingine pengine kadha wa kadha na zawadi za hapa na pale kwa wachezaji wanaofanya vizuri. Lakini neno langu mimi ni hili ambalo nakwenda kuongea kwamba Mheshimiwa Rais, tumeona ukiwakumbuka na ukiwataja hao wachekeshaji na wakifurahi na wewe, wakicheza na wewe kwa namna mbalimbali. Lakini mimi ninachotaka kusema ni kwamba hata lini watakumbukwa watu wa Mungu? Lini watakumbukwa watu wenye moyo wa utu? Lini watakumbukwa watu ambao wametaabika? Mfano tu kwamba Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile ametaabika kuhusiana na kusajili kanisa. Amejaribu kufundisha watu haki, amejaribu kusimamia haki kwenye kanisa, ameepukana na utapeli, amekuwa akiishi maisha ya kujibana tofauti na hadhi yake, tofauti na wachungaji wengine wa mitume wanavyoishi ambao wanaitwa ni wachungaji na watu wa Mungu. Amekuwa akiishi kwa kujinyima, akijaribu atafute haki, lakini mpaka sasa kanisa lake halijasajiliwa na ni kama hakuna dalili lini atasajiliwa. Amekuwa akiishi kwa mashaka na hatari kubwa mara kadhaa. Lakini neno langu ni hili kwamba je, Mheshimiwa Rais, hata lini watakumbukwa watu wa Mungu? Lini watatajwa watu wa Mungu kwa heshima kubwa? Lini wataonekana katika nchi hii watu wenye moyo wa uzalendo kwamba ni binadamu wanatakiwa kuishi? Na mara kadhaa imekuwa kwamba mtu atakapoonekana tu akipinga, akionya uovu, akikemea uovu ulio mahali popote, iwe kwenye serikali au kwenye makanisa, kwenye dini, huyo mtu yuko hatarini kupotezwa, huyo mtu yuko hatarini kuuawa. Lakini wachekeshaji, vitu vya kipuzi katika nchi, hata nchi zingine ni kama havina kipaumbele kwenye serikali, lakini kwetu ndio vinapewa kipaumbele. Magoli ya mipira yanunuliwa kwa fedha nyingi, ziko familia zinazoishi kwa unyonge na wakati wengine huo wakitamani hata kujiua kwa sababu ya maisha magumu. Lakini tunapoona haya, neno langu ni kwamba hata lini watakumbukwa watu wenye haki? Watakumbukwa lini watu wenye haki katika taifa hili? Ngoja nisome Biblia hapa, neno la Mungu linasema Isaya 49 na mstari Wa 15. Neno la Mungu linasema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Neno la Mungu linasema kabisa tunaweza kusahaulika. Mtu aliyemzaa mtoto wake anaweza kumsahau. Mtu aliyezaa mtoto wake anaweza kumsahau. Lakini neno la Mungu linasema mimi sitakusahau. Je, unataka tuje tukumbukwe na Mungu? Tukumbukwe na Mungu ikiwa wewe uko mbele ya watu? Unataka Mungu aje akumbuke watu kwenye taifa hili ikiwa wewe uko mbele yao? Kwa nini wewe usisimame na hao watu wenye haki? Kwa nini wewe usiwashike mkono watu wenye haki, watu wenye uzalendo, watu wenye moyo wa Mungu kabisa? Kwa nini usisimame nao? Unataka Mungu aje akumbuke, na Mungu iko siku atakumbuka watu katika nchi hii. Mungu iko siku atakumbuka watu katika taifa hili, na uhakika kabisa tutakuja kukumbukwa na Mungu tu, tutakuja kukumbukwa na Mungu tu. Lakini ni heri kama wewe leo ungesimama nafasi hiyo, ungetetea watu wa Mungu na kuonyesha kwamba watu wana mema. Hapana, haiwezekani. Hawa watu wanaishi maisha ya uchawa, hawa ni wacheni, wamekuwa ni watu ndio wapewe kipaumbele. Ikiwa wako watu wa Mungu ambao kabisa mioyo yao na taasisi mbalimbali za upelelezi na uchunguzi zinajua hawa watu ni wema, tisi wanajua hawa watu ni wema, lakini kwa nini mtu wewe uliye mbele ya watu usisimame na kutetea watu na haki yao? Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyoosheni mapito yake. Yesu yu karibu na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Na hii ni maana ya neno Maranatha. Yesu yu karibu na kuja, naye atamlipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Na hii ni maana ya neno Maranatha.